Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi. Karibu sana katika kipindi cha Majina Yetu. Ni siku nyingine ambapo tumekuja kwako bwana mpendwa mfuatiliaji kukuletea majina mbalimbali. Huenda kama siku iliyopita ulikosa jina lako ama jina la rafiki yako ama jina la mtoto wako, basi huenda leo ni siku ambayo unaweza ukapata maana ya jina lako. Kwa hivyo naomba unipe sikio lako ili niweze kwenda na wewe unisikilize vizuri, inawezekana ukapata maana ya jina lako siku hii ya leo. Basi karibu sana, uungane na mimi, ni wako BHB wa Makala Simulizi. Bwana, katika siku hii tumekuja na majina kadhaa hapa. Ni majina ambayo tumeyachagua na tumeyakuletea maana yake pamoja na asili yake. Jina la kwanza bana ni Philemon. Philemoni, hili jina ni jina ambalo lina asili ya Kigiriki. Hili limeundwa na maneno mawili ya Kigiriki, yaani Philema na jina lingine la Kigiriki ni Philos. Philema kwa Kigiriki inamaanisha busu. Hiyo hiyo busu au kisi. Mwa. Linamaanisha kiss, busu au kukumbatia. Na hili neno Philos kwa lugha ya Kigiriki linamaanisha rafiki au mpendwa. Sasa kwa ujumla wa hili neno Philemon, hili jina linamaanisha upendo au mwenye upendo. Vyovyote vile itakavyokuwa, unavyoweza kusema kwamba mtu anayeitwa Philemon vile vile anaitwa upendo au mwenye upendo. Ni jina lile lile, tofauti ni lugha tu. Kwa hivyo jina Philemon linamaanisha upendo. Jina lingine siku hii ya leo ni Tito. Asili ya neno hili ni linatokana na lugha ya Kilatini ambapo limetokana na jina au neno Titus. Hili jina humaanisha mheshimiwa. Jina hili Tito huonekana zaidi likitumiwa na watu wa Hispania, Italia, Wareno, ambapo wamelichukua kutoka kwenye neno Titus, yaani neno mheshimiwa. Lakini pia neno hili Tito linamaanisha njiwa pori. Kwa hivyo jina Tito linaweza kumaanisha mheshimiwa, lakini vile vile linaweza kumaanisha njiwa pori. Kwa hivyo bwana, wewe kama unaitwa Tito, maana yake wewe ni mheshimiwa au njiwa pori. Sasa usije ukasema kwamba mimi ndo nimekuita, ndilo jina lako hilo, kwamba wewe ni Tito, wewe ni mheshimiwa au njiwa pori. Lakini jina lingine ni Luka. Hili ni jina ambalo pia linapenda kutumika sana kwa Wakristo. Sidhani kama kuna Muislamu anaitwa Luka. Hili jina Luka bwana linamaanisha, kwanza asili yake kabisa ni Kigiriki, lakini linamaanisha chanzo cha mwanga au kitoa mwanga au kileta mwanga. Kwa mfano hapa ni wale wadudu kama vile, unajua wale wadudu ambao usiku unamuona anatoa mwanga, illuminate, anatoa mwanga, yani kama vile cheche zinatembea hivi hewani. Yule ndo anaitwa Luka. Kwa hivyo asili ya hili jina ni lugha ya Kigiriki na linamaanisha kitoa mwanga au kileta mwanga, kitu kinachoangaza. Ndio maana ya neno au hili jina Luka. Jina lingine ni Shabani. Shabani hili ni jina ambalo asili yake ni Kiarabu, na hili jina lina maana kuu mbili ambazo zote hutumika na vile vile zinakubalika. Unaposema Shabani, kama ukiwa na Mwarabu au ukiwa Uarabuni, neno Shabani au jina hili Shabani, maana yake ya kwanza ambayo hii inafahamika kwa watu walio wengi, inamaanisha mwezi wa 8 wa kalenda ya Kiarabu. Yaani kama vile ambavyo tunatumia hii kalenda ambayo inaitwa Gregorian calendar, yaani kalenda ya Papa Gregory, ambayo ndiyo tunatumia watu walio wengi huku duniani. Hata hii ambayo inasababisha leo hii tarehe ya leo tuitamke, hii ambayo inaitwa Gregorian calendar, basi Waarabu nao wana kalenda yao. Mwezi wa 8 ndio unaoitwa Shabani.
Huu ni mwezi ambao unafuata baada ya mwezi Rajabu. Sasa hili jina Shabani maana yake ya kwanza ndio hiyo kwamba ni mwezi wa 8 wa kalenda ya Kiarabu. Maana yake ya pili, hili neno Shabani au jina Shabani kwa Kiarabu humaanisha tenganisha au gawanya au tawanya, au tawanyisha. Hizi zote ni maana ambazo zinamaanisha Shabani, au Shabani inamaanisha tawanya, tawanyisha, tenganisha, tawanyisha, ni kitu kile kile. Kwa hivyo bana, kama wewe unaitwa Shabani, maana yake wewe ni mwezi wa 8 wa Kiarabu katika kalenda ya Kiarabu, lakini vile vile maana ya neno ya jina lako hili Shabani ni kutenganisha au kugawanya, kama ambavyo nimekwisha kukwambia. Na pia wao wanatumia hivi kwa sababu kwa upande wa kalenda ni kwamba Shabani ni mwezi ambao uko unatenganisha kati ya mwezi wa Rajabu na mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo wanatumia hilo neno Shabani kama mwezi ambao unatenganisha Rajabu na Ramadhani, ambayo ni miezi ambayo inapatikana katika kalenda ya Kiarabu. Lakini pia kihistoria, jina Shabani, wanaposema Shabani waliuita huu mwezi Shabani kwa sababu ni mwezi ambao wapagani wa Kiarabu wa kipindi hicho walikuwa wanautumia walikuwa wanatawanyika kwa ajili ya kutafuta maji. Kama unavyojua kwamba Uarabuni wakati mwingine kunakuwa na tatizo la maji kwa sababu ni jangwani. Basi huu mwezi wa Shabani huu waliusema yani ni mwezi wa kutawanyika. Wapagani wale ndio walikuwa wanapenda sana miaka hiyo, Uislamu haujakolea katika nchi za Kiarabu. Basi walikuwa wanautumia zaidi kwa ajili ya kutawanyika, kutafuta maji. Kwa hiyo ukawa ni mwezi wa kutawanyika, mwezi wa Shabani. Basi bwana, hilo ndilo jina Shabani. Jina lingine ni Yusufu. Yusufu linatamkwa katika lugha mbalimbali, lakini Yusufu kama Yusufu asili yake ni Kiarabu. Lakini kama ukilitamka kwa lugha ya Kiebrania basi hutamkwa Yosefu. Kwa hiyo hili neno Yusufu ni kwa Kiarabu, lakini Yosefu ni kwa Kiebrania, lakini maana yake ni ile ile, ambapo kwa Kiingereza wanatumia Joseph. Kwa hivyo hapa nimekupa maana, nakupa maana za majina yote matatu ambalo ni jina moja linalotofautiana lugha. Yusufu, Yosefu, Josefu. Hili bwana, kama nilivyokuambia kwamba Yusufu asili yake sasa ni Kiarabu, Yosefu ni Kiebrania au Kiyahudi, na Kiingereza Josefu. Hili jina humaanisha Mungu ataongeza au Mungu atazidisha. Yaani kwa mfano vile ukimwambia mtu kwamba chukua hii pesa ni kidogo lakini Yusufu, unamaanisha kwamba chukua hii pesa ni kidogo lakini Mungu ataizidisha. Chukua hichi chakula japokuwa ni kidogo lakini Yusufu, kwa maana kwamba chukua hiki chakula japokuwa ni kidogo lakini Mungu atakiongeza au Mungu atakizidisha. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya neno au jina Yusufu, yaani Mungu atazidisha au Mungu ataongeza. Hiyo ni maana ya Yusufu, Yosefu au Josefu. Jina lingine ni Rashidi. Rashidi asili yake ni Kiarabu na humaanisha kuwa na imani ya kweli au kuongozwa salama. Kuwa na imani ya kweli. Yaani kama kwa mfano vile mimi nikikwambia I say ndugu yangu kuwa Rashidi, maana yake kuwa na imani ya kweli. Hebu jaribu kurashidi, yaani jaribu kuwa na imani ya kweli. Lakini ni sasa pia ukitoa mfano mwingine kwamba huyu mtu atafanyiwa rashidi, yaani huyu mtu ataongozwa salama. Kama vile ukimwambia mtu Mungu atakurashidi, yaani Mungu atakuongoza salama. Kwa hiyo neno Rashidi linamaanisha kuwa na imani ya kweli au kuongozwa salama. Hii Rashidi bwana ni jina ambalo anapewa mtu ambaye ni mtu wa haki, mtu wa imani, mtu mwenye hekima. Kwa sababu mtu mwenye hekima Ndiye ambaye anakuwa na imani ya kweli. Mtu ambaye ni mwaminifu kwa Mungu ndiye ambaye anakuwa na imani ya kweli na huongozwa salama. Kwa hivyo neno Rashidi maana yake ni kuwa na imani ya kweli au kuongozwa salama. Jina jingine ni Mbwana. Ni moja ya majina maarufu sana hapa nchini, kama vile unaposikia Mbwana Samatta na majina mengine ambayo yanaendana na hayo. Kwa hivyo jina Mbwana hili ni jina au neno ambalo lina asili ya lugha ya Kiswahili kabisa. Hili limezaliwa na lugha ya Kiswahili, na hili jina humaanisha kiongozi au shujaa au jasiri. Mbwana maana yake ni kiongozi au shujaa au jasiri. Kwa hivyo tukisema huyu mtu ni mbwana, inamaanisha huyu mtu ni jasiri. Tukisema ngoja mbwana wetu aje, tunamaanisha ngoja kiongozi wetu aje. Tukisema hawa ni wambwana wanarudi hawa, tunasema hawa ni mashujaa wanarudi. Kwa hivyo ni jina ambalo linamaanisha kama hivyo ambavyo nimekuambia. Jina Mbwana, na ni neno ambalo asili yake ni Kiswahili kabisa. Hili ni jina la nyumbani. Jina lingine mpendwa msikilizaji ni Ali. Ali hili bwana lina maana nyingi nyingi kutokana na lugha, lakini linaweza kumaanisha rafiki. Lakini unapotumia kwa kama lugha ya Kiarabu au Kiebrania, wao wanamaanisha mlinzi. Ali maana yake mlinzi au rafiki. Itategemea na jinsi ambavyo umetumia kutokana na lugha gani. Kwa hivyo bana, kama wewe unaitwa Ali, Ali Semfuko, Ali nani, Ali nani, unavyojua wewe mwenyewe, maana yake wewe ni mlinzi au rafiki. Jina jingine ni Jackson. Jackson asili yake ni Kiingereza na maana yake ni mtoto wa Jaki au mwana wa Jaki au kijana wa Jaki. Yaani Waingereza walimaanisha son of Jackie, yaani mwana wa Jaki. Lakini kutokana na umaarufu wa jina hili son of Jack, ambaye ndo Jackson, basi watu wakaanza kulitumia kama jina, wakaanza kulitumia Jackson, Jackson, na sasa hivi linatumika moja kwa moja. Hata kama wewe sio mtoto wa Jaki, basi ni Jackson, Jackson, Jackson. Hivyo ndivyo ambavyo hilo jina Jackson lilivyozaliwa, linamaanisha mwana wa Jaki au mtoto wa Jaki. Vile vile Johnson ni hivyo hivyo. Jina Johnson ni mtoto wa John au mwana wa John. Ndivyo ambavyo watu walivyozoea wakati inaitwa Johnson mwana wa John, basi wakazoea hivyo na likawa ni jina. Kwa hiyo Johnson, Jackson asili yake ni Kiingereza na linamaanisha mtoto wa John au mtoto wa Jaki kama ukiwa ni Jackson, au Johnson mtoto wa John kama ukiwa ni Johnson. Jina lingine ni Alphonse. Alphonse asili ya hili jina ni Ujerumani. Ni Ujerumani pamoja na Ufaransa, wote hutumia hili jina. Ndipo ambapo hili jina Alphonse lilipotokea. Na hili jina maana yake inamaanisha, yani unaposema Alphonse unamaanisha tayari kwa vita. Tunaposema huyu jamaa muda wote yeye ni Alphonse, maana yake huyu jamaa muda wote yeye yuko tayari kwa vita. Nchi fulani kila wakati ni Alphonse, maana yake nchi fulani kila wakati iko tayari kwa vita. Unaweza ukatoa mfano wa nchi ambayo kila wakati nchi hiyo ni Alphonse, yani nchi hiyo ni tayari kwa vita. Kwa hivyo maana ya jina Alphonse maana yake ni tayari kwa vita. Jina lingine ni Alex. Alex inafupishwa, lakini kirefu chake ni Alexander na imefupishwa kama Alex. Kwa hiyo mara nyingi kuna watu wameitwa Alex hivyo na limekuwa kama jina kamili Alex. Lakini asili ya hili jina ni Kigiriki na humaanisha mlinzi wa wanadamu. Sio mlinzi tu, bali mlinzi wa wanadamu, kwa sababu wapo walinzi wengi. Kuna walinzi ambao wanalinda mashamba, lakini Alex au Alexander ni mlinzi wa mwanadamu. Jina hili limeundwa na maneno mawili ya Kigiriki na maneno hayo ni Alexein. Alexein kwa Kigiriki linamaanisha linda au saidia. Na Aner ni neno la Kigiriki ambalo linamaanisha mwanadamu. Kwa hivyo Alexandra au inavyofupishwa kama Alex humaanisha mlinzi wa wanadamu. Basi bwana, kufikia hapo katika siku hii ya leo katika kipindi hiki cha majina yetu ndipo ambapo tumefikia mwisho, na kama hujapata jina lako basi endelea kubaki na mimi, utakuja kupata jina lako tu. Najua bado kuna majina mengi na hichi kipindi ni endelevu, kwa hivyo wewe endelea tu kubaki hapo, utakutana na majina yako, liwe la kike liwe la kiume, lakini bado utakutana na jina lako. Cha msingi sana wewe bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii mkono wako wa kulia, ili uweze kuwa mwanafamilia. Na kama ungetamani kujua maana ya jina lako, basi toa comment hapo, andika jina lako na hatimaye utapata maana ya jina lako. Basi bwana, mimi kufikia hapo sina la ziada katika kipindi hiki cha majina yetu, na ni wako BHB wa Makala Simulizi.